Pengine unawashauri vipi sasa vijana ambao wanachipukia ambao tumeona kina Ladack Chasambi na wengine?
Wapo wengi. Mimi nashauri vijana wawe na chachu wa kutoka, wawe na uchungu wa kutoka, kwa sababu timu yetu ya taifa tunahitaji wachezaji wengi ambao wanatoka iweze kutusaidia. Sio kwamba wakicheza Tanzania hawatusaidii, no, ila wanapotoka nje ya nchi kuna kitu fulani kinaongezeka kwenye timu yetu, na hata wao wenyewe pia kwenye maisha yao pia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba wajitahidi wafanye maamuzi ambayo yatawasaidia wao na familia yao, kwa mapendo yao, kwa upenzi wao kwangu mimi, kwa sababu najua Watanzania wananipenda na wananipa support na wanaipa support pia timu yao ya taifa. Kweli sio tetesi tena, ni tayari nimeshasajili timu inaitwa Al Najma FC ambayo inashiriki championship ligi ya Saudi Arabia, ligi 2. Lakini pia ukiacha tu hivyo, ni timu ambayo imeweza kuniamini na wanaamini mimi nitachangia mchango mkubwa kwenye klabu, kwa sababu pia amenisajili dirisha dogo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na siahidi makubwa, ila nitakachokifanya ni kupambana zaidi. Kwanza nikifika ningeweza kupambania namba, kwa sababu ni timu ambayo naikutia kati, nimesajiliwa, sijaingia hata kwenye pre-season na wenzangu, kwa hiyo naikutia kati. Kwa hiyo inategemea sasa na uongozi, mwalimu jinsi gani atakavyonitumia. Kwa hiyo mimi inabidi nijiandae kiakili, nijiandae pia kimwili, ili nikifika pale niweze kuisaidia timu yangu. Hiko ndio kikubwa.
Kama umeenda kwenye ligi yenye maokoto mastaa wengi wamekuwa wakikimbilia huko. Pengine kitu gani kinawaangusha wachezaji wazawa hapa ambao pengine hawajapata nafasi ya kutumikia nje, kwa maana wengi wangedhani wewe ungerudi Young Africans?
No, watu wengi unajua wanafikiria, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Mimi wa Tanzania napendaga sana kuoneshaga mfano. Huwa wananisema baadhi ya mashabiki wanatamani nicheze Yanga, wengine wanatamani nicheze Simba, wengine wanatamani nicheze Azam, lakini kila mchezaji anakuwa na plani zake na target yake. Wanatakiwa wajue hilo. Yaani wasitake kitu ambacho wanakitaka wao, basi na mimi nikakifanya hivyo. Ikifika wakati wa kucheza Yanga, Simba, Azam au timu nyingine yoyote nitacheza, nitarudi Tanzania kwa sababu ni nchi yangu. Lakini kwa sasa hivi bado nina nguvu, nahitaji kutengeneza jina langu zaidi, nahitaji kuisaidia taifa langu, nahitaji kufanya makubwa zaidi nikiwa nje ya nchi. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu nimeweza kupata timu, na nashukuru Mungu pia naamini Watanzania wananiombea kama nilivyosema mwanzo na wananipenda. Kwa wao waamini tu talent yangu, waamini kwamba Simon anapocheza nje bado kuna kitu anakipata kutoka kwa Simon Msuva. Sio kwamba hata nikicheza Tanzania hawawezi kukipata. No, kwa sasa hivi sijawa na mawazo ya kutaka kucheza Tanzania. Waelewe hicho kitu. Sio kwamba sitaki kucheza Tanzania, nahitaji kucheza Tanzania, lakini itakapotokea nitacheza. Ila kwa sasa hivi nina plani za kuendelea kucheza nje ya Tanzania. Hicho ndio kikubwa.
La mwisho, pengine unawashauri vipi sasa vijana ambao wanachipukia ambao tumeona kina Ladack Chasambi na wengine?
Wapo wengi. Mimi nashauri vijana wawe na chachu wa kutoka, wawe na uchungu wa kutoka, kwa sababu timu yetu ya taifa tunahitaji wachezaji wengi ambao wanatoka iweze kutusaidia. Sio kwamba wakicheza Tanzania hawatusaidii, no, ila wanapotoka nje ya nchi kuna kitu fulani kinaongezeka kwenye timu yetu, na hata wao wenyewe pia kwenye maisha yao pia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba wajitahidi wafanye maamuzi ambayo yatawasaidia wao na familia yao. Hicho ndio kikubwa.
Shukrani sana.